Niko hapa kwa ajili yako.
Therefore,
Kwa sababu hiyo,
no weapon
hakuna silaha
formed against me
ambayo imetengenezwa dhidi yangu
shall prosper.
itakayofanikiwa.
Every sickness
Kila ugonjwa
from my ancestors
kutoka kwa wahenga wangu
fall down and die.
inaanguka na kufa.
Every poverty
Kila umaskini
from my ancestors
kutoka kwa wahenga wangu
fall down and die.
inaanguka na kufa.
Every pain
Kila maumivu
from my ancestors
kutoka kwa wahenga wangu
fall down and die.
naanguka na kufa.
Today is the day of my miracle.
Leo ni siku yangu ya muujiza.
Amen.
Amen.
Our dear Heavenly Father, we are grateful.
Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru.
We make ourselves available
Tunajiweka wazi kwako kama vyombo katika mkono wako, na ututumie kwa ajili ya utukufu wako.
as instruments in your hands. May you use us for your own glory. Thank you for my interpreter.
Asante kwa ajili ya mtafsiri wangu, nambariki.
I bless our Lord. So grateful.
Nashukuru sana.
Bless every ear here
Bariki kila sikio hapa, bariki kila macho hapa.
and bless every eye. We come against any disturbance
Tunasimama kinyume cha kila mwingilio kati kutoka kwa shetani katika jina la Yesu.
from Satan in the name of Jesus. May the peace of God
Sababisha amani ya Mungu itufunike katika jina la Yesu.
overwhelm us. In Christ our Lord. Amen.
Amen.
Amen. You may take your seats. Thank you so very much.
Unaweza kuketi. Asante sana.
Once again, I'm extremely delighted,
Mara nyingine tena nimefurahi sana
together with my team from Zambia,
pamoja na timu yangu kutoka Zambia
to be invited to come and be with you here.
kukaribishwa ili kuwa na wewe hapa.
And we know we have not come here to just come and tour around.
Tunajua kwamba hatujaja tu hapa kuzunguka zunguka,
We are here on our Father's business.
lakini tuko hapa kwa ajili ya biashara ya baba yetu.
We are here on our Father's business.
Tuko hapa kwenye biashara ya baba yetu.
Yes, we are still seeing around and know a number of things.
Ndiyo tunazunguka huko kujua vitu fulani, kuijua Mbeya nzuri,
Beautiful Mbeya. But above all, we are here on our Father's business.
lakini juu ya yote tuko hapa kwa ajili ya biashara ya baba yetu.
I want to thank Prophet Oye.
Nataka kumshukuru Nabii Oi, wewe ni baraka.
You are a blessing. You are a great blessing.
Wewe ni baraka kubwa.
Just being here in this house,
Kuwepo tu hapa katika hii nyumba, ule uwepo wa Mungu ni wa ajabu.
the presence of God is just awesome. It's awesome.
Ni wa ajabu.
What a blessing it is to have man and his wife
Ni baraka kiasi gani kuwa na mtumishi na mke wake
that are connected to God.
ambao wameungamanika na Mungu.
You know, there are so many people today called men of God
Unajua kuna watu wengi sana leo ambao wanaitwa watumishi wa Mungu
who are connected to powers of the darkness.
ambao wamejiungamanisha na nguvu za giza.
You may have heard of some of them. They go to go and sleep in the graveyard.
Unaweza ukasikia baadhi yao hata wanaenda kulala makaburini.
Some of them even kill other people
Baadhi yao hata wanaua watu wengine.
and plant the bones of those people in the church
Na hiyo mifupa ya hao watu inapandikizwa kanisani ili ya kwamba waweze kuvuta watu wengi zaidi,
so that they can get more people and that they can be driving posh cars.
ili ya kwamba waendeshe magari ya gharama.
So when you have got men and women
Lakini unapopata mtumishi wa Mungu wa kike na kiume ambaye yuko ndani ya moyo wa Mungu, wewe umebarikiwa.
with the heart of God, you are blessed. You are blessed.
Wewe umebarikiwa.
Can we give it up for them? Be a big clap offering. Let's give it up for them.
Hebu tuwapigie makofi.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
We need to honor the grace in the house.
Tunatakiwa kuheshimu neema iliyo ndani ya nyumba.
And I'm also delighted once again
Na pia mara nyingine nafurahi
that my covenant brother,
kwamba kaka yangu wa kiagano
Bishop Dr. Nwaka,
Askofu Daktari Nwaka
recommended and connected me to him
alinipendekeza na akaniunganisha naye ili ya kwamba niweze kuja hapa.
so that I could come here. Relationships are very important.
Mahusiano ni ya muhimu sana.
We have been together in this relationship with Bishop Nwaka for over 40 years.
Tumekuwa katika mahusiano haya na Askofu Nwaka kwa zaidi ya miaka 40.
So It's very important.
Kwa hiyo ni ya muhimu sana.
Never break a relationship.
Usivunje mahusiano.
No matter how angry you may be,
Haijalishi umekasirishwa kiasi gani, endelea kutunza mahusiano.
keep relationship. Because that relationship that God has given you, that sister has given you, that brother has given you, can be a ladder
Kwa sababu hayo mahusiano ambayo Mungu amekupatia, huyo dada ambaye Mungu amekupa, huyo mkaka ambaye Mungu amekupa, anaweza kuwa ndio ngazi ya wewe kupandia kwenda kwenye hatima yako.
to your destiny. Can be a ladder to your destiny.
Anaweza kuwa ndio ngazi ya wewe kupandia kuelekea kwenye hatima yako.
So we should never allow emotions
Kwa hiyo tusije tukaruhusu misukumo yetu kuingilia kati na kuvunja mahusiano na ile hali ya kutokusamehe.
to break in and forgiveness. No, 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 no.
Hapana, hapana.
Because God has brought that person
Kwa sababu Mungu amemleta huyo mtu
to refine you,
ili akusafishe wewe.
to learn, to teach you something.
Amemleta akufundishe kitu.
We are always learning, always learning.
Sisi kila wakati, kila wakati tunajifunza.
So treasure relationships.
Kwa hiyo thamini mahusiano.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We'd like to ask those who are here. You were not here yesterday. You have just come today. Just wave your hand.
Tunaomba tuwajue wale ambao wako hapa, ambao jana hukuwepo hapa, inua mkono wako.
Thank you. I want to see where to start from. Okay.
Nataka kuona nianzie wapi kwa kujua nani hakuwepo jana.
Lovely, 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 lovely. Okay, let's just welcome our dear brothers and sisters.
Tuwapigie makofi wa ndugu zetu waliokuja leo.
Amen. Thank you very much for coming.
Asante sana kwa kuja.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
Yes. Yesterday we started looking on, our theme for the conference
Jana tulikuwa tunaangalia lile neno letu kwa ajili ya hii mkutano.
says dealing with evil foundations.
Wenyewe huo ujumbe unasema kushughulikia misingi miovu.
And I told you yesterday that foundations are not seen.
Na jana nilikuambia kwamba ile misingi huwa haionekani.
You don't see foundations.
Hauoni misingi.
Only the builders know where the foundation is.
Wale wajenzi tu ndio wanajua msingi ulipo.
When the building is up,
Lakini jengo linaponyanyuka hauoni msingi.
you don't see the foundation. You and me have a foundation where we're coming from.
We na mimi tuna misingi tulikotokea.
Our forefathers, our great-grandmothers,
Wale mababa zetu, wale wa bibi zetu,
we can't see them today.
leo hatuwaoni, hata hatujui walichofanya.
We don't know what they did. But we can be able to see certain things in our lives.
Lakini tunaweza tukaona baadhi ya vitu katika maisha yetu,
Certain things which are not good,
baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri, ambavyo ni vibaya,
which are evil, which are making us to drag in our lives.
vinavyotufanya tujiburuze katika maisha.
So what happens when you see that
Sasa nini kinatokea unapoona hayo?
is to start digging and finding out your foundation.
Unatakiwa kuanza kuchimbua na kutafuta misingi yako.
How can you dig out your foundation?
Unachimbuaje ile misingi yako?
Prophet, there was a house we lived in in Kitwe. You don't remember Kitwe?
Nabii, kuna nyumba unajua tulikaa kule Kitwe.
Is a product of Zambia.
Yeye unajua ni zao la Zambia.
In Kitwe Riverside,
Kule Kitwe Riverside
we lived in this very nice house.
tulikaa katika hii nyumba nzuri sana.
It was upstairs.
Yenyewe ilikuwa ghorofa.
And then we began to discover
Halafu tukaanza kugundua
that there were cracks starting to develop.
kwamba katika ile jengo kulikuwa na nyufa zinaanza kutokea.
So we decided
Kwa hiyo tukaamua
to inform the owner of the house.
kwamba tumtaarifu yule mmiliki wa nyumba.
There are cracks starting in your house,
Kulikuwa na ile mipasuko katika ile nyumba ambayo imeanza ile ya juu.
an upstairs house. So he invited an engineer.
Sasa akamwalika yule mjenzi, fundi ujenzi,
And this engineer came and made assessment.
akaja akatathmini, akasema ni msingi, ni msingi.
And he says, the foundation. The foundation. We are not seeing the foundation ourselves.
Sisi tulikuwa tuone msingi, tulianza tu kuona ile mipasuko.
We only saw the cracks. He says the foundation must be worked on.
Akasema msingi ndio lazima ushughulikiwe.
So this is what happens also.
Sasa hiki ndicho kilitokea.
You and me, we don't know the foundation, where we are coming from.
Wewe na mimi hatujui misingi kule tulikotokea.
How can we work on something we don't know?
Tunawezaje kushughulikia kule ambako hatukujui?
This is why we are here today.
Hii ndio sababu tuko hapa leo.
We are going to dig the foundation and see what is in our foundation.
Tunaenda kuchimba msingi na kuona nini kiko kwenye msingi wetu.
With the help of the Holy Spirit, we shall discover the foundation and we shall deal with the foundation
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaugundua msingi na tutaushughulikia msingi hii wiki katika jina la Yesu.
this week in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
We should not allow the structure
Hatutakiwi kuruhusu jengo lituangukie.
to collapse on us when the foundation is evil, never allow that evil foundation
Misingi inapokuwa miovu, usije ukaruhusu huo msingi mwovu ulete kifo katika maisha yako, katika familia yako.
to bring death on your life, on your family. We need to dig.
Tunatakiwa kuchimbua.
Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani,
this week, I'm digging my foundation
hii wiki na uchimbua msingi wangu
to know what is there
ili nijue nini kiko pale,
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Praise be to God. So we are looking on what we call iniquity breaking.
Bwana asifiwe. Sasa tunaongelea kile tunaita kuvunja uovu.
What are iniquities?
Uovu ni nini?
Iniquities are evil things
Uovu ni mambo mabaya au dhambi
or sins that were committed by our ancestors,
ambazo zilitendwa na wale wahenga wetu,
but which has an effect today.
lakini zina athari tu leo.
We don't know what they did.
Hatujui walichofanya,
We don't know how they did it.
hatujui namna walivyofanya,
We don't know how many people they killed through witchcraft.
hatujui watu wangapi waliwaua kupitia uchawi,
We don't know the people they killed by cutting their heads.
hatujui watu wangapi waliwaua kupitia kukata vichwa vyao.
Our ancestors were selling slaves, our own brothers and sisters.
Wale wahenga wetu waliwachukua watumwa, waliwakamata watumwa, halafu wakawauza kwa wazungu.
They captured them and sold them to the Arabs. And they were yoked going to USA and other places.
Na wale ndugu zao watumwa ambao waliwauza walifungwa wakapelekwa Ulaya.
Our own chiefs were doing that.
Hao ni machifu wetu sisi ndio walifanyaga hayo.
Our own people were doing that.
Ni watu wetu sisi walifanya hayo.
Those are evil activities they were doing.
Hizo ni shughuli mbaya ambazo walikuwa wakifanya.
And because of what they did, you and me today
Na kwa sababu ya yale walifanya, wewe na mimi leo
are paying the price.
tunalipa gharama.
We are paying the price.
Tunalipa gharama.
May God help us.
Hebu Mungu atusaidie.
I should not suffer
Mimi sitatesekea
for what my great-grandfather did,
yale ambayo wale makosa ambayo wazazi wangu walifanya, makosa ambayo mabibi zangu walifanya.
my great-grandmother did. This is the news we have for you.
Hii ndio habari tunayo kwa ajili yako,
Whatever you may be going through, Jesus is here to set you free.
kwamba chochote unachopitia Yesu yuko hapa kukuweka huru.
Amen.
Amen.
I want you to go to the book of First Kings.
Nataka tuende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza.
First Kings, chapter 19 and verse 1. It's the story about Elijah.
Ni habari ya Eliya.
You know, when you start studying this subject on iniquities,
Unajua, ukianza kusoma ili somo la kuhusiana na maovu,
you discover that many characters in the Bible
utagundua ya kwamba watu wengi katika Biblia
acted the way they acted because of iniquity.
walitenda namna walitenda kwa sababu ya uovu.
Because iniquity is carried on from generation to generation.
Kwa sababu uovu unabebelewa kutoka kizazi kwenda kizazi.
We begin to act the way our forefathers acted.
Tunaanza tu kutenda namna ambavyo mababu zetu walifanya.
So, the Bible says,
Kwa hiyo Biblia inasema
Ahab told Jezebel all that Elijah had done
Ahabu alimwambia Jezebel yote ambayo Eliya alifanya
and how he had killed all the prophets with the sword.
na namna ambavyo Eliya ameua manabii wote kwa upanga.
Then Jezebel was the wife of Ahab.
Ndipo Jezebel ambaye ni mke wa Ahabu,
Ahab was a king of Israel.
na Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli.
Jezebel was a very evil woman.
Jezebel alikuwa mwanamke mwovu sana,
She was highly possessed.
alikuwa amepagawa mno.
So Ahab comes home and tells the wife
Kwa Ahabu anarudi nyumbani na kumwambia mke wake kile ambacho Eliya amefanya
what Elijah had done and how the fire had fallen from heaven
na namna ambavyo moto ulishuka toka mbinguni na ukalamba ile dhabihu.
and consumed the sacrifice. So as he was telling the wife,
Kwa alipokuwa akiendelea kumwambia mke wake, mke tayari alikasirika sana.
the wife was very annoyed. Listen to what she said.
Sikiliza alichosema.
Jezebel sent a message to Elijah.
Yezebel akatuma ujumbe kwa Eliya,
She said, let the gods do to me,
akasema miungu anitende vile vile na zaidi, kama sitafanya maisha yako namna ya maisha ya yule mmoja wao wa wale uliowatendea kesho.
and more also, if I do not make your life as the life of one of them by tomorrow. Can you imagine?
Je, unaweza kuwaza huyu mwanamke
Here is a woman Challenging the man of God.
Anamtia changamoto mtumishi wa Mungu kwamba kufikia kesho, muda huu kesho, utakuwa umekufa.
By tomorrow, this time tomorrow, you shall die. You shall die.
Utakuwa umekufa.
Listen to what actually happened with Elijah.
Sikiliza kitu kilimtokea Eliya.
Elijah was afraid.
Eliya alikuwa anaogopa.
It bothers me to understand.
Mimi inanisumbua kuelewa
Here is a man who confronted the king himself.
kwamba huyu hapa mwanaume ambaye aliweza kumkabili mfalme.
He was not afraid of the king, apostle, prophet.
Hakumwogopa mfalme.
He was not scared of the king.
Hakuwa anamwogopa mfalme.
He confronted the king, Ahab, and did what he did.
Alimkabili mfalme Ahabu na akafanya alichofanya.
But when this woman showed up,
Lakini huyu mwanamke
she showed up, Elijah was afraid.
alipotokeza, Eliya aliogopa.
Where did the anointing go?
Upako ulienda wapi?
Where did his power go?
Nguvu yake ilienda wapi?
So he was scared of this woman.
Kwa alikuwa akimwogopa huyu mwanamke.
Listen to what happened.
Sikia kidogo.
And he fled. He ran away.
Na akakimbia.
He ran away for his life and came to Beersheba,
Akakimbia kwa ajili ya maisha yake. Na akaenda pale Beersheba, mahali ambapo palikuwa ni Juda, na akamwacha mtumishi wake pale.
which belongs to Judah, and left his servant there. Verse 4.
Mstari wa 4.
But he himself went a day's journey
Lakini yeye mwenyewe akasafiri mwendo wa siku moja kuingia ndani ya jangwa.
into the desert. Can you imagine?
Je, unaweza kufikiria
Somebody had killed 450 false prophets.
mtu ambaye ameua manabii 400, ameweza kumpa changamoto mfalme, lakini sasa anakimbia, anamkimbia mke wa mfalme.
He had challenged the king. But he's running away from the wife of the king. Who has got more authority?
Nani ana mamlaka zaidi, mfalme au mke wake?
The king or the wife? He ran away.
Akakimbia,
He sat down under a broom tree.
akakaa chini ya mti,
And he requested for himself
akajiombea mwenyewe
that he might die.
ili ya kwamba aweze kufa, na akasema kwamba inatosha
And said, "It is enough. Now, O Lord, take away my life,
sasa, e Bwana, chukua maisha yangu,
for I am no better than my fathers."
kwa maana mimi sio bora kuliko mababa zangu.
Can you see where he's referring to?
Unaona anakonukuu
I am no better than my fathers.
kwamba mimi sio bora kuliko baba zangu, chukua uhai wangu, maana mimi sio bora kuliko baba zangu.
Take away my life. I am no better than my fathers. Elijah, where have you taken the power?
Eliya, nguvu umepeleka wapi?
Where have you taken the authority?
Umepeleka wapi yale mamlaka?
What has happened to you, Elijah?
Nini kimekutokea Eliya?
That fire you were calling from heaven, which was falling down and consuming your enemies.
Ule moto uliuita toka mbinguni ambao ulishuka na ukawalamba wale adui zako, mamlaka yako iko wapi?
Where is your authority? Mr. Elijah, why do you wish to die now?
Eliya, kwa nini unahitaji kufa saa hizi?
Because of the woman.
Kwa sababu tu ya mwanamke.
And even saying, I am no better than my fathers.
Na hata unasema kwamba mimi sio bora kuliko baba zangu.
May you be better than your fathers.
Hebu na uwe bora kuliko baba zako.
May you be better than your fathers.
Hebu na uwe bora kuliko baba zako.
In this conference, someone
Katika hili kongamano, mtu fulani anaenda kuwa bora kuliko baba zake.
is going to be better than his fathers. He's going to be better than his fathers.
Anaenda kuwa bora kuliko baba zake.
You will never remain on the same level.
Hautabakia kwenye kiwango kile kile.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You never be.
Hautabakia.
This was iniquity in the life of Elijah.
Huu ndio ulikuwa uovu katika maisha ya Eliya.
The iniquity of fear.
Ule ulikuwa ni uovu wa hofu.
The iniquity, man of God, the iniquity of fear.
Ule ulikuwa ni uovu wa hofu.
Even if Elijah was seeing all these miracles, all these wonders, he still had the iniquity of fear, which needed to be dealt with.
Pamoja na kwamba aliona miujiza yote hiyo, hayo maajabu yote, bado alikuwa na ule uovu wa hofu ambao ulikuwa unahitaji kushughulikiwa.
He says, I'm not better than my fathers.
Alisema mimi sio bora kuliko baba zangu.
His fathers, man of God, failed to enter the promised land,
Baba zake mtumishi wa Mungu walishindwa kuingia kwenye nchi ya ahadi, ile nchi ya Kanaani.
the land of Canaan. Why?
Kwa nini?
Fear.
Hofu.
Fear.
Hofu.
And Elijah had the iniquity of fear.
Na Eliya alikuwa na ule uovu wa hofu.
He had the iniquity of fear.
Alikuwa na uovu wa hofu.
And he says, I'm no better than my fathers.
Na akasema mimi sio bora kuliko baba zangu.
He's referring to his fathers, his ancestors.
Alikuwa anaongelea, anaelekeza kwa mababu zake wale wahenga wake.
From today, you shall not fear what they feared.
Kuanzia leo hautaogopa walivyoviogopa.
From today, you shall not end where they ended.
Kuanzia leo hautaishia walipoishia.
From today, you shall not suffer what they suffered.
Kuanzia leo hautatesekea walichotesekea.
From today, what killed your fathers shall not kill you.
Kuanzia leo kile kiliua baba zako hakitakuua wewe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
From today, you shall walk and not faint.
Kuanzia leo utatembea kwa miguu wala hautakuzimia.
From today, their poverty shall not be your portion.
Kuanzia leo umaskini wao hautakuwa umaskini wako.
From today, you shall run and not be weary.
Kuanzia leo utakimbia wala hutachoka.
You shall be better than your fathers.
Utakuwa bora kuliko baba zako.
Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani,
I am going to be better than my fathers.
naenda kuwa bora kuliko baba zangu.
I shall not suffer what they suffered.
Sitatesekea walichotesekea.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can you see?
Unaona?
I mean, if you look at Elijah, you see a wonder man, a wonder man.
Kama ukiangalia Elia, unaona mwanaume wa miujiza.
He's normally called a prophet of fire.
Kawaida huwa anaitwa nabii wa moto.
I think, man of God, we would love to have such kind of anointing. Eh?
Nadhani mtumishi wa Mungu tungependa kuwa na upako wa namna ile.
Imagine you go somewhere at the center of Mbeya and you call fire from heaven.
Jaribu kufikiria unaenda katikati ya Mbeya alafu unauita moto kutoka mbinguni, huo unashuka.
That would be very exciting, eh?
Utafurahia, eh?
But this man had an iniquity.
Lakini huyu mtu alikuwa na uovu.
We can be good Christians,
Tunaweza kuwa Wakristo wazuri
wanting to serve God,
ambao tunataka kumtumikia Mungu,
but we are struggling with these iniquities in our lives.
lakini tunang'ang'ana na haya maovu katika maisha yetu.
I've heard of men of God who were highly anointed,
Nimesikia watumishi wa Mungu ambao walikuwa wamepakwa mafuta mno,
only to be brought down by the iniquity of their fathers.
lakini wakaja tu kushushwa chini na uovu wa baba zao.
In this conference, every iniquity shall be broken.
Katika hili kongamano, kila uovu utavunjwa.
Every iniquity shall be broken.
Kila uovu unavunjwa.
I shall be better than my fathers.
Nitakuwa bora kuliko baba zangu.
Say with me, I shall be better than my fathers.
Sema na mimi nitakuwa bora kuliko baba zangu.
Say it louder.
Sema kwa nguvu.
Louder.
Kwa nguvu zaidi.
Much louder.
Kwa nguvu zaidi zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
This is what can happen.
Hichi ndicho kitu kinaweza kutokea.
In the next verse,
Mstari unaofuatia,
the Bible says he lay down and slept,
Biblia inasema akalala akajinyosha, akiwa anasubiria kufa.
waiting to die. Waiting to die.
Akiwa anasubiria kufa.
How many of us have wished to die
Wangapi wetu ambao wamewahi kutamani kufa
because of the problems we go through,
kwa sababu tu ya mapitio ambayo tunapitia, kwa sababu ya magonjwa tunayopitia?
the sicknesses we experience? How many of us have longed to die?
Wangapi wetu wametamani kufa?
You don't need to die, my brother.
Hauhitaji kufa kaka yangu.
That situation
Hali gani?
shall be a testimony.
Hiyo hali itakuwa ni ushuhuda.
It shall be a testimony for you.
Hiyo hali yako itakuwa ni ushuhuda.
So he lay down to die.
Akalala chini afe.
But God is a good God.
Lakini Mungu ni Mungu mwema.
He sends an angel.
Akatuma malaika.
And the angel touches him.
Na malaika akamgusa.
And he says, Mr.
Na yule malaika akasema, wewe Bwana Elisha, wewe Bwana Elia, inuka.
Elijah, Mr. Elijah, wake up. Wake up.
Inuka.
This is no time to die.
Hii sio saa yako ya kufa.
God has great plans for you.
Mungu ana mipango mikubwa kwa ajili yako.
God has great purposes for you.
Mungu ana makusudi makubwa kwa ajili yako.
My brother, God is saying to you, wake up.
Kaka yangu, Mungu anasema kwako, inuka.
Wake up, my sister.
Inuka dada yangu.
It's not time to die.
Sio saa yako ya kufa.
It's not time to die.
Sio saa yako ya kufa.
You still have so much to do
Bado una mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya Yesu.
for Jesus. Arise.
Inuka.
Arise.
Inuka.
Arise.
Inuka.
And move on with Jesus.
Nasonga mbele na Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't give up on life.
Usikatie tamaa maisha.
Don't give up on life.
Usikatie tamaa maisha.
Oh, some people say, no, I've become too old.
Baadhi ya watu wanasema nimezeeka mno.
Now I'm just waiting to die.
Nasubiria tu kufa.
Who told you?
Nani kakwambia?
Who told you?
Nani kakwambia?
Because the Bible tells me, even in old age,
Kwa sababu Biblia inaniambia hata katika uzee bado utakuwa ukizaa matunda.
you shall still bear fruit.
Woo!
Hallelujah.
Hallelujah.
Even in old age, you shall still bear fruits.
Hata katika uzee wako bado utakuwa ukizaa matunda.
Never die.
Usife.
Say, I shall not die.
Sema sitakufa.
Whether I have shilling or not, I shall not die.
Sitakufa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So the angel comes and touches him.
Kwa hiyo malaika akaja akamgusa, akamwambia Elia, amka.
Elijah, wake up. Wake up.
Amka.
Don't die.
Usife.
Wake up.
Amka.
God has great plans for you.
Mungu ana mipango mikubwa kwa ajili yako.
Yeah, you don't know what God has done, what God has planned for you.
Haujui tu kile Mungu amefanya, kile Mungu amepangilia kwako.
Wake up, Elijah.
Amka Elia.
And Elijah opens the eyes.
Elia akafungua macho.
And then he's told, look, arise, eat.
Ndipo akaambiwa, angalia, inuka, kula.
He had bread baked from heaven.
Akala mkate umeokwa kutoka mbinguni.
Eat and drink.
Kunywa, kula.
Bread from heaven
Mkate kutoka mbinguni na maji kutoka mbinguni.
and water from heaven. Today, Jesus is waking you up.
Leo Yesu anakuamsha.
Wake up.
Amka.
Eat.
Kula.
Eat the bread of life.
Kula mkate wa uzima.
What we are sharing with you is the bread of life.
Tunachoshirikishana na wewe ni mkate wa uzima.
Eat the bread of life.
Kula mkate wa uzima.
You shall not die. Eat the bread of life.
Hautakufa. Kula mkate wa uzima.
And drink from the living water.
Na kunywa kutoka maji yaliyo hai.
Drink from the living water.
Kunywa kutoka katika maji yaliyo hai.
It shall be well.
Itakuwa salama.
It shall be well.
Itakuwa salama kwako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako.
With you, with your family, with your children, with your husband, with your wife. It shall be well.
Itakuwa salama.
Arise, eat and drink.
Inuka, kula na kunywa.
The food that you get in this conference,
Chakula unachopata kwenye kongamano hili
you are going to run with it the rest of your life.
unaenda kukimbia nacho katika maisha yako yote yaliyobakia.
When Elijah was told to eat,
Elia alipoambiwa ale,
he got up and he began to eat.
aliamka akaanza kula.
He began to eat.
Akaanza kula.
The angel woke him up again.
Malaika akamwamsha tena.
Says, come on, get up again.
Akamwambia inuka tena.
Eat, eat more.
Kula tena zaidi.
So God is saying to you, you eat today, come again tomorrow.
Kwa hiyo Mungu anakuambia umekula leo, njoo tena kesho.
Eat more tomorrow.
Ule zaidi kesho.
Come again on Saturday.
Njoo tena Jumamosi.
Eat again on Saturday.
Kula tena Jumamosi.
Woo! Come again on Sunday.
Njoo tena Jumapili.
Eat again on Sunday.
Kula tena Jumapili.
Eat and drink.
Kula na kunywa.
It shall be well.
Itakuwa salama.
It shall be well.
Itakuwa salama.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
And the Bible says after he did this,
Biblia inasema baada ya kuwa amefanya hivyo,
he walked in the desert. In the desert.
akatembea kule jangwani, jangwani.
With that food
Pamoja na kile chakula Kwa siku 40 akatembea jangwani.
for 40 days. No water.
Hamna kunywa maji.
He had the water of life.
Alikuwa na maji ya mbinguni.
No food.
Alikuwa na hakuna chakula, lakini alikuwa na mkate wa uzima.
He had the bread of life. God is encouraging us to feed on his words that will help us to overcome our obstacles.
Mungu anatutia moyo kwamba tule neno lake ambalo litatusaidia kushinda zile vikwazo vyetu.
And because he ate, he went on his journey.
Na kwa sababu tumekula, kwa sababu alikula akaendelea na safari yake, mwishoni Mungu akamchukua kumpeleka mbinguni.
Finally, God took him to heaven. Elijah never died
Elia wala kufa kwa sababu
because he ate from the Lord's table.
alikula kutoka katika meza ya Bwana.
Amen.
Amen.
So we are here today to encourage ourselves from the word of God to realize that this iniquity, can you imagine?
Kwa hiyo tuko hapa leo kujitia moyo wenyewe kutoka kwenye neno la Mungu ili tutambue
He could have died.
kwamba kuna uovu. Jaribu kufikiria kwamba angeweza kufa.
Elijah could have died before his time.
Elia angeweza kufa kabla ya
Because of what he was going through.
Kwa sababu ya kile alikuwa anapitia.
But God had other plans for him.
Lakini Mungu alikuwa na mipango mingine kwa ajili yake.
The plan of God for Elijah was not death.
Mpango wa Mungu kwa Eliya haukuwa kufa.
The plan of God for Elijah was to be taken up to heaven.
Mpango wa Mungu kwa Eliya ilikuwa ni kwamba aishie kuchukuliwa kwenda mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't know the plan of God for your life.
Haujui mipango ya Mungu kwa ajili ya maisha yako.
So don't allow any small problem
Kwa hiyo usiruhusu katatizo kadogo
to start thinking it's better to die. Oh, let me die.
kakufanye uanze kuwazia kufa. Nife.
Don't die, my brother.
Usife kakaangu.
Don't die, my sister.
Usife dadangu.
Wait upon God.
Amka kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ana mipango mikubwa kwa ajili yako.
He has great plans for you. You have a future.
Unayo hatima.
You have a future.
Hatima.
It shall be well.
Itakuwa salama katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. As we break these iniquities, as we break these iniquities, you shall see the glory of God.
Tunapovunja haya maovu, tunapovunja haya maovu, utauona utukufu wa Mungu.
You shall see the peace of God.
Utaiona amani ya Mungu.
You shall see breakthrough in your life.
Utaona mponyo katika maisha yako.
It shall be well.
Itakuwa salama.
Where they said you can't do it,
Pale walisema huwezi kufanya, watashangazwa kwa kile Mungu ataenda kufanya katika maisha yako.
they will be surprised what God is going to do to your life. Whoever said you can't make it,
Yoyote alisema hautakuja kufanikiwa, watashangazwa kukuona ukisonga mbele.
they shall be surprised to see you excelling. You are rising, my brother. You are rising, my daughter.
Unainuka kaka yangu, unainuka binti yangu, unainuka dada yangu, unainuka katika jina la Yesu.
You are rising, my sister. You are rising in the name of Jesus. It shall be well.
Itakuwa salama.
This is the word of God to you.
Hili ni neno la Bwana kwa ajili yako.
God has a special plan, a special program for your life.
Mungu ana mpango mzuri, ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako.
I'm always excited with God.
Kila wakati wanamfurahia Mungu.
Sometimes I even dance to myself.
Unajua wakati fulani wanajichezea mwenyewe.
I feel good to belong to Jesus because of what Jesus has done.
Najisikia vizuri kwamba mimi ni mali ya Yesu kwa sababu ya kile Yesu amenitendea.
I sometimes put the mirror there and I begin to dance for Jesus.
Kuna wakati najiwekea kioo mbele, naanza kumchezea.
Hallelujah. He's a good God. He's a wonderful God.
Yeye ni Mungu wa ajabu.
Woo! We celebrate him. Not always being downtrodden.
Sio kila wakati unashushwa moyo kwamba sina hela, sina hela,
Oh, I have no shilling. I have no money. Oh, I don't have this.
sina kile.
Oh, look at what. No, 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 no.
Hapana.
Some years back,
Unajua miaka fulani huko nyuma tulikuwaga tunafuga kuku.
we used to keep chickens. So, you know those white chickens, eh? The broilers, eh?
Unajua vile wale kuku weupe wale,
They eat. Those they eat.
wale tunawakula wale.
They really eat.
Wale kuku weupe unajua wanakula chakula, wanakula wale.
So one day, my wife, I was out somewhere, I think for ministry.
Kwa siku moja mke wangu, nilikuwa nimeenda kwenye huduma, mke wangu na mtoto wangu wa kiume walibaki.
Then my wife and my son remained. They had no feed for the chickens.
Hawakuwa na chakula cha watu wale kuku.
So they went to town.
Kwa hiyo wakaenda mjini.
That was in Ndola. They went to town to go and sell some chickens so they can get feed for the chickens.
Kule Ndola wakaenda mjini wakaenda ili wauze kuku wengine ili wapate chakula cha kuku wengine.
And when they went from market to market,
Sasa alipokuwa akienda soko baada ya soko,
they were already other people had delivered chickens.
tayari kuku wengine walikuwa washapeleka kuku.
So they came back without feed.
Sasa wakarudi bila chakula cha kuku.
So when they came back, my wife said to my son,
Sasa walivyorudi, mke wangu akamwambia mwanangu,
of course they look at the chickens, they know that those white ones, they don't mind whether you have, all that they want is to eat.
unajua wale kuku waga hawajali, wanachotaka tu ni msosi.
So my wife said to my son, Sonny, can you look for a wonderful gospel song?
Sasa yule mke wangu akamwambia mtoto wetu wa kiume, kwa hiyo kwamba tafuta wimbo mzuri wa Injili,
And we are going to put on high volume.
alafu tutaenda kuweka sauti kubwa.
Very high volume in the house.
Tutaweka sauti kubwa sana ndani ya hii nyumba.
And we are going to dance.
Alafu tutaanza kucheza.
Meanwhile, chickens don't know what's happening.
Wakati ule kuku hawajui nini kinaendelea.
So my son found a song.
Kwa hiyo mtoto wangu wa kiume akatafuta wimbo, akauweka sauti kubwa, wakaanza kucheza.
And it was high volume. And they began to dance. Woo, Jesus, you are Lord. Wait, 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 wait.
Yesu ni mwema.
They were dancing.
Wakawa wanacheza.
In the process of dancing, a phone rang.
Wakiwa katika kucheza, simu ikalia.
Somebody is calling.
Mtu anapiga simu.
And this person had borrowed money long time ago.
Na huyu mtu alikuwa ameazima pesa muda mrefu.
And he says, Mama, where are you?
Akasema, mama, uko wapi?
I have I have put some money into your account.
Nimekuwekea hela kwenye akaunti yako.
Sorry for taking too long.
Samahani kwa kuchelewesha.
This person was difficult to get money from.
Huyu mtu ilikuwa ngumu kuchukua hela kwake.
But that day, when they started dancing, Jesus just touched him.
Lakini ile siku walipoanza kucheza, Yesu akamgusa, wewe, wewe, peleka hela.
You, you, send the money. Hallelujah.
Haleluya.
And that's how they went back to town.
Hivyo ndivyo wakarudi sokoni, wakarudi na chakula cha kuku.
They came back with feed. The Bible says, rejoice always.
Biblia inasema furahi kila wakati.
Always rejoice.
Furahini kila wakati.
It shall be well.
Itakuwa we mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So coming back to our session,
Tukirudi kwenye somo letu.
I want to look at Moses.
Sasa nataka tumwangalie Musa.
We have just looked at Elijah,
Tumemwangalia tu Elia.
but let's go to Moses.
Sasa hebu tuende kwa Musa.
Because we are all aware that Moses was not permitted to enter the land of Canaan.
Kwa sababu wote tunatambua kwamba Musa hakuruhusiwa kuingia ile nchi ya Kanaani.
What happened?
Nini kilimtokea?
Such a great man.
Mtumishi mkubwa vile alifanya maajabu makubwa.
He did great wonders. Look at what happened.
Angalia kilichomtokea.
I want to bring you to the understanding that Moses had an issue in his life.
Nataka kukupa uelewa kwamba Musa alikuwa na mambo katika maisha yake.
Despite spending so many days with God,
Pamoja ya kwamba alikuwa anakaa muda mrefu na Mungu,
Moses had a problem.
Musa alikuwa na tatizo.
He had an iniquity which he never dealt with.
Alikuwa na uovu ambao alikuwa hajaushughulikia.
And if you don't deal with iniquity in your life,
Na kama usiposhughulikia uovu katika maisha yako, ule uovu utakushughulikia wewe.
iniquity will deal with you. This is why we need to deal with it.
Hii ndio sababu tunatakiwa tushughulikie.
This is why we need to break it. If it broke the life of Moses,
Hii ndio sababu tunatakiwa kuvunja, kwa sababu kama ulivunja maisha ya Musa, vipi kuhusu na mimi?
what about you and me? This is the Moses that God said,
Huyu ni Musa ambaye Mungu alimsema kwamba mimi huyu naongea naye uso kwa uso.
I talked to him one on one. One on one.
Uso kwa uso.
God sits on the chair.
Mungu anakaa kwenye kiti, malaika analeta kiti kingine cha Musa, alafu wawili wanaanza kufanya maongezi.
An angel brings another chair for Moses. The two of them are conversating. That was Moses.
Huyu alikuwa Musa.
He did 42 miracles which are recorded in the Bible.
Alifanya miujiza 42 ambayo imerekodiwa katika Biblia.
That was Moses.
Huyu alikuwa Musa.
One of the miracles was parting the great Red Sea.
Mmoja wa muujiza ilikuwa ni kugawanyisha katikati bahari ya Shamu.
That was Moses.
Huyu alikuwa Musa.
He fasted 40 days.
Alifunga siku 40, 40 zingine bila kula bila kunywa, akiwa anatunzwa na Mungu.
Another 40 days. No food, no water. Sustained by God. That was Moses.
Huyo ndo Musa.
But he could not be permitted to enter the promised land.
Lakini hakuweza kuruhusiwa kuingia nchi ya ahadi.
And this is where we want us to have a look. Why?
Na hii ndio sababu tunatakiwa tuangalie kwa nini.
What happened? Of course, we know that, he disobeyed God,
Nini kilimtukia? Ndio tunajua kwamba hakumtii Mungu.
but why did he disobey God?
Lakini kwa nini hakumtii Mungu?
This is what we want us to look at today.
Hiki ndicho ambacho tunataka tukiangalie.
Moses had a problem with anger.
Musa alikuwa na tatizo la hasira.
The iniquity of Moses,
Uovu wa Musa,
Prophet Oi, was anger.
Nabii Oi, ilikuwa ni ile hasira zake.
It was anger,
Ilikuwa ni ile mahasira yake
which made him fail to enter the promised land.
ambayo ndio yalimfanya asiweze kuingia nchi ya ahadi.
Moses got angry
Musa akakasirika.
one day when he found an Egyptian fighting a Jew.
Siku moja alipokuwa amemkuta Misri anapigana na Myahudi,
I just want to go through it quickly because
nataka nipitie haraka haraka.
it's in the book, so that if you get the book, you can.
Iko katika Kutoka.
It's in Exodus chapter 2, verse 11 and 12.
Hiyo ni Kutoka 2 mstari wa 11 na wa 12.
He found an Egyptian
Alimkuta yule Misri akipigana na Mwebrania, akakasirishwa sana, akamuua Misri.
fighting with a Jew. He got angry. He killed the Egyptian. That was Moses.
Huyo ndo Musa.
He went on in Exodus chapter 16,
Akaendelea mbele katika Kutoka sura 16 mstari wa 19 mpaka 20.
verse 19 to 20. Exodus 16, 19 to 20.
Kutoka 16 19 mpaka 20.
He got angry when the Israelites failed to follow instructions
Alikasirika wakati alipokuta Mwisraeli Waisraeli walivyoshindwa kufuata maelekezo Kwa sababu ya ile mana.
concerning manna. Okay, and the Bible says, then Moses said to them,
Biblia inasema Musa akawaambia,
no one is to keep it until morning.
hakuna mtu anayetakiwa kuitunza mana mpaka asubuhi.
But notwithstanding, they did not listen to Moses.
Lakini wao pamoja na kusikia hilo hawakumtii Musa.
Some of them left it until the morning.
Baadhi yao wakaitunza mpaka asubuhi.
It bred worms
Ikapata wale wadudu, alafu ikaanza kunuka.
and started smelling. And Moses was angry.
Musa akakasirika.
Now, that was the problem with Moses, anger.
Hilo ndio lilikuwa tatizo la Musa, mahasira.
Okay, there are people that get angry
Kuna watu ambao wanakasirika
to an extent that they don't even want to eat food.
kiasi kwamba mpaka wanazira chakula.
Is it food that has made you angry?
Kwani chakula ndio kimekukasirisha?
I can't eat your food.
Sili msosi wako
And the food is on the table.
na chakula kiko mezani.
I wish I was there in that house. I'll come and eat it.
Ningetamani niwe hapo, ningekikula hicho chakula.
Moses got angry, number 3,
Musa akakasirika tena, hicho cha tatu, akawakasirikia wana wa Haruni.
against the sons of Aaron. Leviticus chapter 10,
Hiyo ni Walawi 10, 10, 16, 17.
16 and 17.
Walawi 10, 16, 17.
I'm just showing you this so that I take you to where the anger came from.
Na kuonyesha ili nikupeleke wapi hasira ilitokea.
Where did the anger in Moses come from?
Ni wapi hasira ya Musa ilitokea?
Okay?
Sawa?
So the Bible says he was angry with Eleazar and with Ithamar.
Biblia inasema kwamba alimkasirikia Elieza na yule Tamar.
Leviticus 10, 16 and 17. Those were writing.
Iwe ni Walawi 10 mstari wa 16 mpaka 17.
In Numbers 16,
Sasa cha nne katika Hesabu 16 mstari wa 15.
verse 15, verse 15,
Hesabu 16 mstari wa 15.
the Bible says Moses got angry against Korah
Biblia inasema Musa akamkasirikia Kora
because they challenged his leadership.
kwa sababu Kora alikuwa anatia changamoto ile uongozi wake.
So, in fact, the Bible says he was very angry.
Biblia hasa inasema alikasirika sana, alikasirika sana
He was very angry that he said,
mpaka akasema
if I'm not caught by God,
kwamba kama sijaitwa na Mungu
you shall die a normal death.
hautakufa kifo cha kawaida.
But if I'm caught by God,
Kama sijaitwa na Mungu utakufa kifo cha kawaida.
you shall not die a normal death.
Lakini kama nimeitwa na Mungu hautakufa kifo cha kawaida.
May earth open wherever you are
Nchi na ifunguke ulipo na ikumeze hai.
and swallow you alive. Anger.
Hasira.
And the earth opened.
Na kweli ikapasuka.
Korah and his friends and their families were swallowed alive.
Kora na rafiki zake na familia zao wakamezwa hai.
That's anger.
Hiyo ni hasira.
There's one bishop was telling me
Kuna askofu mmoja alikuwa ananiambia kwamba alikuwa anakasirika
that he used to get angry to an extent that sometimes those televisions which we had those time, you know, which had the back, you know those televisions, eh?
kiasi kwamba zile TV za zamani za kichogo zile,
Which sometimes it could have showers.
kiasi kwamba zile TV zikiwa labda na mawingu.
So this bishop,
Sasa huyu askofu atakasirika
he will get very annoyed because maybe he's watching football
kwa sababu anaangalia mpira labda kipindi anachopenda vile, halafu mchele mchele unakuja, atakasirika mno, ataiendea ya TV, atainyanyua juu, aputu chini.
or the program that he likes. And then there are showers. He would get very angry. He goes to the television. He picks up the television. Wow! Anger is terrible.
Hasira ni mbaya.
There are many people in homes.
Kuna watu wengi katika majumbani huko, sio Tanzania.
Not here in Tanzania. I think Tanzania, you don't have anger here.
Mimi sidhani kama Tanzania mna hasira.
Come to Zambia.
Njooni Zambia,
Wives and husbands.
mke na mme
When they get angry,
wakikasirika
they do many things.
wanafanya mambo mengi sana.
Sometimes they even kill their spouses
Wakati fulani wanaua wenzi wao kwa sababu ya miasira.
because of anger. May every anger be destroyed in the name of Jesus.
Hebu kila hasira iharibiwe kwa jina la Yesu.
Moses had a problem with anger.
Musa alikuwa na tatizo la hasira.
Another time,
Wakati mwingine tena
Moses got very angry
Musa alikasirika sana
when he was coming down from the mountain.
alipokuwa akishuka kutoka mlimani.
Exodus 32 verse 19.
Hiyo ni Kutoka 32 mstari wa 19.
God had given him
Mungu alikuwa amempa vile vibao vya mawe ambavyo vilikuwa na amri 10.
tablets of stone with commandments. So he had one tablet with 5 commandments here.
Kimoja kilikuwa na amri 5,
Another tablet with 5 commandments here.
kingine tena kilikuwa na amri 5.
So when he was coming down from the mountain of God,
Sasa alipokuwa akishuka kutoka kwenye mlima wa Mungu, kutoka kwenye mlima Sinai, aliposhuka akagundua wale Waisraeli wanaabudu kisanamu.
from the mountain of Sinai, when he came down, he discovered the Israelites were worshiping idols. Hey, this man.
Huyu mtu, angalia Biblia inachosema, mstari wa 19.
Listen to what the Bible says. In verse 19, it happened as soon as he came near to the camp,
Ikatukia mara tu alipokaribia ile kambi, akaona yule ndama na wale wakicheza,
he saw the calf and dancing. And Moses' anger
na Musa ile hasira yake ikawaka, ilikuwa ya moto, ikawaka,
grew hot. It was fire. Grew hot. And he threw the tablets
akaangusha vile vibao akavivunja,
and they broke beneath the mountains. He broke at the mountains.
akavivunja pale mlimani.
Mr.
We Musa,
Moses, was it the tablets that caused you anger?
kwani ni vile vibao ndio vilivyokukasirisha?
Why should the tablets God has given you
Kwa nini vibao ambavyo Mungu amekupa
be broken because of your anger?
vivunjwa kwa sababu ya hasira yako?
There are people that kill themselves because they have become very angry.
Kuna watu hata wanajiua wenyewe kwa sababu wamekasirishwa mno.
Did you create yourself?
Kwani ulijiumba?
Did you create yourself?
Kwani ulijiumba?
Why should you get rid of your life?
Kwa nini utoe uhai wako?
So Moses broke the tablets
Kwa hiyo Musa akavunja vile vibao kwa sababu ya hasira.
because of anger. Because of anger.
Kwa sababu ya hasira.
He was not happy
Hakuwa amefurahishwa na kile kilichokuwa kinatokea.
with what happened. Okay? Then, eventually, the Bible says, Numbers 20 verse 7.
Alafu mwishoni Biblia inasema, hiyo ni Hesabu 20:7.
This was the climax of his anger.
Hapa ndo kilikuwa kilele cha hasira yake.
Now you see that all these scriptures we have read,
Unaona kwamba haya maandiko yote tumesoma.
there are others that I have not read, which are in the book.
Kuna mengine sijayasoma yako kwenye kitabu.
These scriptures about his anger, God was forbearing with him.
Hizi maandiko juu ya hasira yake, Mungu alikuwa anamvumilia vumilia tu.
He was patient with him.
Alikuwa anachukuliana naye.
Eventually,
Mwishoni
in Numbers 20 verse 7,
katika ile Hesabu 20 mstari wa 7,
Moses and Aaron gathered the assembly together.
Musa na Haruni wakakusanya ile kusanyiko.
You know, they were complaining and crying for water.
Unajua wao walikuwa wanalia, wanalalamika kwa ajili ya maji.
They are complaining, crying for water.
Walikuwa wanalalamika na kulia kwa sababu ya maji.
Moses, why did you take us out of Egypt?
Musa, kwani umetutoa Misri?
You have made us to suffer here in the desert
Umetuleta tutesekee huku jangwani ambapo hamna maji.
where there is no water. So Moses got angry.
Kwa hiyo Musa akakasirika.
He got angry.
Alikasirika.
God told him, Moses, this time, take the rod
Mungu alimwambia Musa, safari chukua fimbo
with you,
nenda nayo,
but speak to the rock.
lakini ukifika pale sema na ile mwamba, sema na mwamba.
Speak to the rock. Earlier on, when they wanted water, God told Moses to go and strike the rock.
Huko nyuma walipotaka maji, Mungu alimwambia Musa kwamba nenda na fimbo alafu piga mwamba.
He struck the rock.
Akaupiga mwamba.
In Exodus 17, he struck the rock
Kutoka 17 akaupiga maji akatoka.
and the water came out. This time, God says, speak to the rock.
Lakini majira haya Mungu akamwambia sema na mwamba.
You only speak to the rock and water will come out.
Unasema tu na mwamba alafu maji yatatoka.
What happened with Moses?
Nini kilimtokea Musa?
He gathered together the Israelites.
Akawakusanya wale wa Israeli.
God did not tell him to speak to the Israelites.
Mungu hakumwambia sema na Waisraeli.
He told him to speak to the rock.
Alimwambia sema na mwamba.
But out of anger, he says, hear now, you rebels.
Lakini kutokana na hasira akasema, sikia sasa nyinyi waasi.
Hear now, you rebels.
Sikieni sasa nyinyi waasi.
Shall we bring water out of this rock?
Je, tutoe maji kwenye huu mwamba?
Was it Moses to bring water?
Kwa nini Musa ndo alikuwa analeta maji?
Was it Moses to bring water?
Kwa nini Musa ndo alikuwa atoe maji?
Why is he saying, shall we bring water?
Kwa nini aseme tutoe maji?
Anger can do something.
Hasira inafanya kitu.
Shall we bring water out of this rock?
Je, tutoe maji kwenye hii mwamba?
Then he took the rod.
Alafu akachukua fimbo yake.
He lifted his hands and struck the rock with his rod twice.
Akainua mkono wake juu, akapiga mwamba na ile fimbo yake mara mbili.
And the water came out.
Na maji yakatoka.
People drank the water.
Watu wakanywa maji.
But listen to what God says.
Lakini sikiliza Mungu anachosema.
Verse 11 and 12.
Mstari wa 11 na 12 sura 20 Hesabu.
Verse 12. The Lord said to Moses and Aaron,
12, Bwana akamwambia Musa na Haruni,
because you did not believe in me
kwa sababu hamkuniamini mimi na kunistahi mbele za macho ya Israeli, kwa sababu hiyo, sikia hicho, basi
and sanctify me in the eyes of Israel, therefore, listen to this, therefore, you shall not bring this assembly
hamtawaingiza ili kusanyiko katika nchi ya ahadi.
into the promised land. Anger blocks Moses from entering the promised land.
Hasira ikamzuia Musa asiingie nchi ya ahadi.
Iniquity is very dangerous.
Uovu ni hatari sana.
It can block believers
Unaweza ukawakwamisha waamini wasiingie mbinguni.
from entering heaven. This is why we are very serious
Hii ndio sababu tunachukulia kiumakini sana kufundisha ili somo, ili ya kwamba uovu uvunjwe kutoka kwenye maisha ya watu.
to teach this so that iniquity can be broken out of people's lives. Why should you fail to enter heaven?
Kwa nini ushindwe kuingia mbinguni?
Because of iniquity.
Eti kwa sababu ya uovu.
Jesus says in the book of Matthew, chapter 7, from verse 20 or 19, he says, men will come to me and they will say to me, Lord, Lord, we cast out demons in your name.
Katika kitabu cha Mathayo Yesu anasema mstari wa 7 kuanzia mstari wa 20, anasema wengi watanijia mimi na wataniambia, Bwana Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako.
And you say, yes.
Na atasema ndio.
We did miracles in your name.
Tulifanya miujiza kwa jina lako.
Yes.
Atasema ndio.
We prophesied in your name.
Tulitoa unabii kwa jina lako.
Yes.
Atasema ndio.
Then Jesus says, I will then say to them, depart from me.
Ndipo Yesu atasema, ndipo nitawaambia, tokeni kwangu, ondokeni kwangu,
Get away from me, you workers of iniquity.
nyinyi mtendao maovu.
We are busy following God,
Tunajishughulisha kumfuata Mungu,
but we are still struggling with the iniquities of our forefathers.
lakini bado tunang'ang'ana na ule uovu wa mababu zetu, yale maovu ya uzinzi, maovu ya uongo, maovu ya wizi, kwa sababu hivyo ndivyo waliishigi.
The iniquity of adultery. The iniquity of lying. The iniquity of stealing. Because that's how they lived. The iniquity of anger.
Uovu wa hasira
We are still struggling.
bado tunang'ang'ana navyo,
When we move away from other believers,
tunaviondoa kutoka kwa waamini wengine.
in the night when no one is watching us, we are busy serving the iniquity of our ancestors.
Usiku wakati hakuna anayetuona, tunajishughulisha kutumikia uovu wa mababu zetu,
Because we don't have the strength to overcome them.
kwa sababu hatuna nguvu za kuvishinda.
Iniquity is very strong, we will see.
Uovu wao una nguvu sana, una nguvu sana, unatakiwa uvunjwe kwa nguvu ya Yesu, ila kwamba uwekwe huru,
It's very strong. It has to be broken by the power of Jesus so that you are set free. So that when you say, Jesus, I love you,
ila kwamba unaposema Yesu nakupenda unamaanisha, unamaanisha.
you mean it. You mean it. May God help us.
Mungu na atusaidie.
So now, quickly, where did the anger of Moses come from? We are talking about iniquity.
Sasa haraka haraka, uovu wa Musa ulitokea wapi?
We are talking about iniquity.
Tumeongelea uovu eh?
Where did the anger of Moses come from?
Sasa huu uovu wa Musa ulitokea wapi?
Okay, so today we are talking about Moses.
Tunasema leo tunamwongelea Musa.
Tomorrow I want to come and share with you on the iniquity of David.
Kesho nitakuja, nataka kushirikisha wewe juu ya uovu wa Daudi.
God willing, on Saturday we'll share on iniquity of Abraham. These are the three.
Mungu akipenda, Jumamosi tutashughulikia uovu wa Ibrahimu.
The three main characters in the Bible.
Hawa ni watu watatu wakuu katika Biblia: Abrahamu, Daudi na Musa.
Abraham, David, and Moses. So these people had struggles with iniquity.
Sasa hawa wote walikuwa wanang'ang'ana na uovu, ili ya kwamba tuelewe nini kinaendelea.
So that we understand what goes on. So where did the iniquity come from?
Sasa uovu wa Musa ulitoka wapi?
Moses came from the tribe of Levi.
Musa anatokea kwenye kabila ya Walawi,
And Levi had so much anger.
na Lawi alikuwaga na hasira mno.
Levi had anger.
Lawi alikuwaga na hasira mno.
There was a time when Levi and his brother Simeon
Kulikuwa na kipindi wakati ambapo huyu Lawi na huyu kaka yake Simeoni
killed the whole entire village, men, killed all the men
waliua wanaume wa kijiji chote katika kijiji.
in the village. They killed all the men in the village.
Waliua wanaume wote katika kijiji kwa sababu tu mtu mmoja, mwanaume mmoja wa kijiji kile
Because one man in that village raped their sister.
alimbaka dada yao.
Now, Is it necessary to kill every man?
Sasa kweli ina muhimu wa kwenda kuua wanaume wote?
Why didn't they just kill the one who had raped the sister?
Kwa nini wasimuue tu yule aliyembaka dada yao?
Those who are writing Exodus 30:34.
Hiyo ni kutoka
Exodus 34. Oh, sorry, Genesis 34.
Hii ni Mwanzo 34 mstari wa 7.
Genesis 34.
Mwanzo 34 mstari wa 7.
They killed all the women
Waliua wanaume wote
in that village.
katika kile kijiji.
Then listen to what their father says.
Sasa sikia baba yao alichoambia.
Okay. Their father in Genesis 40, 49, verse 5.
Katika Kutoka 49 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Their father Jacob was very offended
Baba yao Yakobo alikwazwa mno na kile walifanya.
with what they did. So when he was finally giving the blessing
Kwa hiyo mwishoni alipokuwa akiwabariki, alipokuwa akiwabariki watoto wake wote wa kiume kabla hajafa, Mwanzo 49 mstari wa 5 mpaka 7.
to the sons before he died, I want you to listen to Yes, listen to what he says. Simeon and Levi
Sikia anavyosema, Simoni na Lawi ni ndugu,
are brothers. Their swords are weapons of violence.
panga zao ni silaha za jeuri.
May I never enter their council.
Hebu nisiingie katika kusanyiko lao.
May my honor never be joined with their assembly.
Hebu nisiungane na kusanyiko lao.
Listen to this.
Heshima yangu isiungane na kusanyiko lao.
For in their anger,
Maana kwa hasira yao, maana kwa hasira yao waliua watu.
in their anger, they killed men. This is the father.
Huyu ni baba yao.
In their anger, they killed men.
Kwa hasira yao waliua wanaume.
Verse 7.
Mstari wa 7.
Cursed be their anger,
Na ilaaniwe hiyo hasira yao, maana ilikuwa kali, na ilikuwa kali,
for it has been fierce, and their fury, for it was cruel.
maana ilikuwa kali, haina huruma.
Now, Levi died 400 years before Moses was born.
Huyu Lawi alikufa miaka 400 kabla ya kuzaliwa Musa.
But Moses was born with iniquity of his ancestor,
Lakini Musa alizaliwa na ule uovu wa yule babu yake,
which eventually blocked him from entering the promised land.
ambaye ile hasira aliyorithi baadaye ilimkwamisha asiingie katika nchi ya ahadi.
May that iniquity in your life,
Hebu huo uovu katika maisha yako ambao umeurithi
which you have inherited, be broken.
uvunjwe.
May it be broken.
Hebu uvunjwe.
If you don't break it, it has the power to block you from entering God's promised land,
Kama usipovunja, unayo nguvu kukuzuia wewe usiingie kwenye ahadi ya Mungu kwa maisha yako, kama ilivyomfanyia Musa.
as it did for Moses. May you be delivered
Hebu ukombolewe katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
This is why we are here today.
Hii ndio sababu tuko hapa leo.
Because we are carrying all the... Imagine this is 400 years. Eh?
Kwa sababu hebu fikiria kwamba hii ya Musa ilikuwa ni miaka 400 nyuma.
Generations came and they went.
Vizazi vilikuja na kwenda.
You know, the Bible is very interesting.
Unajua Biblia inavutia sana.
Gives us information.
Inatupa sisi taarifa.
This information for you and for me today that we can learn from it.
Hii taarifa ni kwa ajili yako na mimi leo. Tuweze kujifunza kutoka katika hiyo.
Gives us the information and telling us, can you see what happens?
Inatupa hii taarifa. Inatuambia unaona kilichotokea?
If you don't deal with this thing in your life,
Kama usiposhughulikia hii katika maisha yako, unaona kilichotokea?
can you see what happens? God forbid that anyone here should miss heaven.
Mungu apishe mbali kwamba yeyote hapa aikose mbingu, kwamba aikose mbingu eti kwa sababu ya uovu wa mababu zetu.
Should miss heaven because of the iniquity of our forefathers. May every iniquity be broken in the name of Jesus.
Hebu kila uovu uvunjwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We have suffered enough in this world
Tumetesekea vya kutosha katika ulimwengu huu kwa sababu ya uovu wa mambo aliyotenda kwetu.
because of the iniquities of things they did for us. Those guys, whatever they did,
Wale wa baba chochote walichofanya ambacho hata hatujui tu walichofanya.
which we don't know what they did, we have suffered too much.
Sisi tumeteseka vya kutosha.
We saw in Lamentation chapter 5 verse 7 yesterday.
Tumeiona katika Maombolezo 5 mstari wa 7.
For the sake of those who are not here, yes, just give me Lamentation 5 verse 7.
Mstari wa 4. Tuone Maombolezo 5 mstari wa 7.
Our fathers sinned
Kwamba babu zetu walitenda dhambi na hawapo tena.
and they are no more. They are gone.
Wao wameenda, wamekufa.
They are dead. But We suffer the consequences of their sin.
Lakini Tunatesekea matokeo ya dhambi zao.
This is Bible.
Iko katika Biblia.
This is Bible.
Hii ni Biblia.
No, how can I suffer the consequences of their sin?
Tawezaje kutesekea matokeo ya dhambi zao?
Because I am the same bloodline.
Kwa sababu mimi ni damu moja nao.
I carry the same bloodline.
Nimebeba damu yao.
I'm suffering here.
Nateseka hapa.
Going through pain.
Napitia maumivu.
Through torture.
Mateso.
I've prayed for some children
Nimeomba kwa ajili ya baadhi ya watoto
who had sickle cells.
ambao wamekuwa na sickle cell.
They are suffering because they inherited it from their forefathers.
Wanateseka kwa sababu tu wameirithi kutoka kwa mababu zao.
It's very painful to see the agony, the pain they are in.
Inauma sana maumivu wanayopitia, maumivu wanayotesekea.
They have not committed any sin, but they are suffering because of their ancestors.
Hawakutenda dhambi yoyote, lakini wanatesekea kwa sababu ya mababu zao.
May you never suffer.
Hebu na usiteseke.
I say, may you never suffer.
Nasema na usije ukateseka.
May you never suffer.
Hebu na usiteseke.
This is why we are here today.
Hii ndio sababu tuko hapa leo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza la Yesu.
Say with me, Heavenly Father,
Sema na mimi, Baba wa mbinguni,
I thank you
nakushukuru
for your grace
kwa neema yako
upon my life.
juu ya maisha yangu.
I know you love me so much
Najua unanipenda sana
to bring me
mpaka umenileta
the understanding,
kuniletea ufahamu,
the knowledge
ule maarifa
about iniquity,
juu ya uovu,
the evils in my foundation.
yale maovu katika msingi wangu.
This week,
Wiki hii,
every foundation
kila msingi
I have inherited
ambao nimeurithi
from my ancestors
kutoka kwa mababu zangu
shall be broken.
unavunjwa.
Help me, Jesus, to overcome,
Nisaidie Yesu nishinde,
to conquer,
nishinde, nipenye, niharibu, niondoe
to break, to destroy, to remove every evil foundation
kila msingi wa uovu
out of my life.
kutoka katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Hallelujah.
Praise God. Yeah, give it up for him.
Piga makofi.
He deserves a bigger one.
Anastahili makofi ya nguvu zaidi.
A bigger one.
Zaidi, zaidi, zaidi.
A bigger one.
Zaidi, zaidi, zaidi.
A bigger one.
Zaidi, zaidi, zaidi.
Hallelujah. In conclusion,
Kwa kuhitimisha,
as I conclude, I want you to understand how iniquity was dealt with in the Old Testament.
tunapohitimisha, nataka uelewe namna ambavyo uovu ulikuwa ukishughulikiwa katika Agano la Kale.
How did God deal with iniquity in the Old Testament?
Mungu alishughulikiaje yale maovu ya nyakati za kale?
And how has he dealt with iniquity today?
Na ni namna gani ameshughulikia uovu nyakati zetu?
So that we understand that the seriousness of this subject.
Ili kwamba tuelewe umuhimu au umakini wa hili somo.
Okay? You go with me to the book of Leviticus.
Nenda na mimi kitabu cha Walawi,
Because iniquity has to be dealt with. If it's not dealt with, it will remain there.
kwa sababu uovu lazima ushughulikiwe. Kama usiposhughulikiwa utabakia hapo.
We have inherited from our forefathers.
Tumeurithi kutoka kwa mababu zetu na tunaupitisha kuelekea kwa watoto wetu.
We pass it on to our children. And they also commit sins.
Nao pia wanafanya dhambi
They enlarge the iniquity to the next generation.
na uovu unaongezeka, wanaupelekea kwenye mzigo mkubwa zaidi kwenye kizazi kinachofuata.
They also commit sins.
Wao pia wanatenda na za kwao, wanajumlisha na ya nyuma, wanapeleka kubwa zaidi kwenye kizazi kinachofuata.
It's made bigger to another generation. That's iniquity.
Hiyo ndio uovu ulivyo.
Leviticus 16 verse 7.
Walawi 16 mstari wa 7.
God had instructed Aaron, Moses,
Mungu alikuwa amemwelekeza Haruni na Musa
on the Day of Atonement
kwamba katika ile siku ya toba walete ndoa wale mbuzi wawili, walete mbuzi wawili kwa ajili ya dhabihu.
to bring two goats. Two goats for sacrifice. One goat had to be killed and presented before God
Yule mbuzi mmoja atatakiwa auawe, alafu apelekwe mbele za Mungu kama vile itakuwa ni dhabihu ya dhambi.
as a sin offering. Because yesterday I showed you that there is a difference between sin we commit and the iniquity.
Kwa sababu jana nilikueleza kulikuwa kuna tofauti kati ya uovu na dhambi.
So let's read verse 7.
Tusome mstari wa 7 pale Walawi 16, Walawi 16:7.
And he shall take the two goats
Kisha atatoa wale mbuzi wawili
and present them before the Lord at the door of the tabernacle.
na kuwaleta mbele za Bwana, mbele ya mlango wa hema.
And Aaron shall cast lots upon the two goats.
Na huyu Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya wale mbuzi watakaobeba zile dhambi.
One lot for the Lord and the other one for scapegoats. So the two goats were brought
Kwa hiyo wale mbuzi wawili wataletwa na wao watatakiwa kupiga kura.
and they are to cast the lots. One lot fell for God.
Kura moja itakuwa kwa ajili ya Mungu,
The other one was called for a scapegoat.
kura nyingine inaitwa ni kwa ajili ya yule mbuzi ambaye anasimama badala ya dhambi.
This was on the Day of Atonement.
Hii ilikuwa inatendeka katika ile siku ya kufanya toba.
In verse 10, the goat on which fell to be the scapegoat
Na ile mstari wa 10, na yule mbuzi ambaye kura itamdondokea kama kwamba atabeba dhambi zisizomhusu,
shall be presented alive.
huyu atapelekwa akiwa hai.
So the other goat was killed.
Kwa hiyo yule mbuzi mwingine atachinjwa,
This goat was presented alive
huyu mwingine ambaye dhambi za wanadamu zimemdondokea atapelekwa hai.
for a scapegoat.
Atasimama kwa ajili ya dhambi za wale wengine.
Coming to verse 20.
Tunaenda mstari wa 20.
So when he has made the reconciliation and so forth,
Kwa hiyo baada ya kufanya upatanisho,
they will bring the live goats.
baada ya utakaso, ataleta yule mbuzi ambaye yuko hai.
Now listen to verse 21.
Sikia mstari wa 21.
And Aaron shall lay both hands
Na huyu Haruni ataweka mikono miwili
upon the head of the live goat
juu ya kichwa cha yule mbuzi
and confess over him
na ataendelea kukiri juu yake
all the iniquities of Israel.
ule uovu wote wa Israeli.
Get that?
Umepata?
Confess over him what?
Atakiri juu yake nini?
All the iniquities of Israel and all their transgressions,
Uovu wote wa wale wa Israeli na yale makosa yao yote,
putting them
akiweka juu yake yale madhambi na makosa yote, anaweka juu ya kichwa cha yule mbuzi.
on the head of the goat, and then shall drag that live goat.
Alafu atamvuta mburuza yule mbuzi hai.
The live goat was taken into the desert,
Yule mbuzi aliye hai ataburuzwa apelekwe kule katika jangwa,
far away from Israel.
mbali na Israeli.
And that poor goat
Na huyo mbuzi maskini
was carrying the iniquities of Israel.
alikuwa amebeba uovu wa Israeli.
And in the desert, the goat died.
Na kule katika jangwa yule mbuzi atakufa.
An innocent goat died for the iniquities of Israel.
Mbuzi asiye na kosa anakufa kwa sababu ya uovu wa Israeli.
That's what was happening in the Old Testament.
Hicho ndicho kilivyokuwa kinakitendeka katika Israeli.
What has happened today?
Sasa nini kinatakiwa kitendeke leo?
Give me Isaiah 53.
Nipe Isaya 53.
Isaiah 53.
Isaya 53.
And this was repeated every year.
Na hiki kitendo hili lilirudiwa kila mwaka.
Every time a goat, poor goat, had to bear the iniquities of Israel.
Kila mwaka huyu mbuzi asiye na hatia alitakiwa abebe dhambi za Israeli.
Every year. Chapter 50, 55.
Mstari wa hiyo Isaya 53 mstari wa 5.
Sorry, 53, verse 5.
Isaya 53 mstari wa 5.
Let's begin from verse 4.
Tuanzie mstari wetu wa 4.
Yes, from verse 4.
Mstari wa 4.
Surely he bore our diseases
Hakika ameyachukua magonjwa yetu na amebeba maumivu yetu.
and took our pains. Who is this one?
Nani yule?
Who is this one?
Nani yule?
Amen. Yesu. Yet we considered him stricken.
Bado tumemchukulia kwamba amepigwa.
Then verse 5.
Mstari wa 5.
He was pierced for our transgressions
Alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu
and was crushed for our iniquities.
na alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu.
That goat
Yule mbuzi ambaye anabeba makosa,
carrying the iniquity, the final result was death.
matokeo yake ya mwisho yalikuwa ni kufa.
Jesus died for our iniquities.
Yesu alikufa kwa ajili ya makosa yetu.
Amen.
Woo!
Hallelujah.
Haleluya!
He was crushed for our iniquities.
Alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
Verse 6.
Mstari wa 6.
We all like sheep have gone astray.
Sisi wote kama kondoo tumepotea,
Everyone has turned to his own way.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
And the Lord,
Na Bwana
listen to this, and the Lord has laid on him the iniquity of us all.
ameweka juu yake maovu yetu Sisi sote.
The iniquity of us all.
Maovu yetu sisi sote.
The Lord has laid on him the iniquity of us all.
Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Hallelujah. Glory be to God.
Utukufu kwa Yesu.
He has done it.
Ametenda.
He has done it. For you.
Ametenda kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu.
For me. For you. For me. Once and for all.
Mara moja milele.
I don't need to suffer for the iniquities.
Sihitaji tena kutesekea maovu.
I don't need to die under iniquities.
Sihitaji kukufa chini ya uovu.
I don't need to look.
Sihitaji kutafuta mbuzi kwa ajili ya uovu wangu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
The lion.
Simba.
The lion of the tribe of Judah.
Simba wa kabila la Yuda.
He has overcome. He has overcome.
Ameshinda. Ameshinda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today, we can be set free.
Leo tunaweza kuwekwa huru.
We can be set free.
Tunaweza kuwekwa huru.
From the evil foundation.
Kutoka katika misingi miovu.
We can be set free.
Tunaweza kuwekwa huru.
It's up to each one of us
Ni juu yetu sisi
to say, no, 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 enough is enough.
kusema inatosha, inatosha.
Enough is enough.
Kusema inatosha, inatosha.
I need to break off in the name of Jesus.
Natakiwa kupenya katika jina la Yesu.
I need to destroy this in the name of Jesus.
Nahitaji kuvunja hii katika jina la Yesu.
I have struggled too much in my own Christian life.
Nimeng'ang'ana vya kutosha katika maisha yangu ya Ukristo.
Do you know why some believers it's very difficult to get them walking with Jesus?
Unajua kwa nini baadhi ya Wakristo ni ngumu sana kuwafikisha mahali pa kutembea na Yesu?
Some of you elderly people, you remember,
Baadhi yenu wakubwa mnakumbuka
in the 60s, I know Dad could remember there, in the 60s, we used to have Land Rovers, eh?
miaka ya 60 kule, miaka ya 60 kule.
Land Rover vehicles with a rod,
Tulikuwaga na magari ya Land Rover na
which was a starter, a rod.
Tulikuwaga na zile Land Rover ambayo starter yake ilikuwa ni kafimbo.
Not like this time, as we've been driven by Pastor Geoffrey and so forth. They just press a button, and the vehicle comes. That time it was not in chui.
Sio saa hizi unaweka tu kwa ufunguo nchi unaondoka. Hapana, sio kipindi kile.
It was a rod.
Ilikuwa ni shughuli na fimbo.
So if you're putting on a jacket like this,
Kwa kama umevaa koti kama hivi, inabidi uitoe kwanza.
you remove the jacket. You take the rod.
Unachukua fimbo, unaenda mbele ya Land Rover, unaingiza pale, unakoroga.
You go in front. You push it there. Then Then quickly you go and jump in. You go and jump into the car.
Alafu baadaye unakimbilia, unaruka kwenye gari.
Maybe when you go and jump in the car, the car go bo, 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 bo.
Saa ingine ukirukia kwenye gari, gari inaenda di, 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 di.
You check the road again.
Kijasho kinakutoka, unachukua tena kifimbo, unachomeka tena, unakianzisha upya.
You go and push it there. That's how some Christians are.
Hivyo ndivyo baadhi ya Wakristo walivyo.
Not here in Mbeya, in Zambia.
Sio hapa, ni wa Zambia.
Man of God, you always have to push the rod there.
Mtumishi wa Mungu, kila wakati unatakiwa utumie kale ka kijiti.
Then you start them.
Unaanzia upya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. May you be a modern Christian.
Hebu na uwe Mkristo wa kisasa.
When the pastor
Wakati ambapo mchungaji akikuwasha, huyo umeochomoka.
ignites you, swim. You can go up to Dar es Salaam.
Unaweza ukafika hata Dar bila kusimama.
No stopping. Hallelujah. God is good.
Mungu ni mwema.
We want to end here.
Tunataka kuishia hapa.
We'll continue tomorrow.
Tutaendelea kesho.
Is that okay?
Ni sawa.
Is that okay?
Ni sawa.
As we end,
Tunapomalizia,
we have the forms.
Tunazo hizi fomu.
Can we have them given? Yes. We have the forms because you and me,
Tunazo fomu kwa sababu wewe na mimi hatujui misingi yetu.
we don't know the foundation. They are dead
Misingi ile imekufa, Ilishazikwa.
and they are buried. Our ancestors.
Wale ni wahenga wetu.
How can we know the foundation?
Tutawezaje kujua misingi yao?
So this form,
Sasa hizi fomu, kwa neema ya Mungu, inatuwezesha sisi.
by the grace of God, it enables us. Let me just read. Oh, yeah, it's translated in Swahili.
Hii imetafsiriwa Kiswahili pia.
Maybe you can go ahead and read.
Hii inaanzia na jina la mshauri alafu na tarehe.
The introduction.
Can I read all?
Yeah, just up to
Inaanzia pale jina la mshauri na tarehe. Dodoso hii limekusudiwa kuchunguza maisha na historia ya mshauriwa ili kubaini maeneo yanayohitaji kufunuliwa ili kuwezesha kuvunja maovu ya kifamilia, ukombozi na uponyaji. Mshauri anatakiwa pia kumweleza mshauriwa umuhimu wa kutoa taarifa hizi na kuziandika. Hii ni siri sana. Basi.
Amen. So this is the form.
Kwa hiyo fomu hii inatusaidia sisi kuweza
It helps us to identify iniquities in our family
kutambua zile maovu yaliyo katika familia zetu
that will need to be broken.
ambazo tunatakiwa kuvunja.
When you look at your family,
Ukiangalia familia yako, kaka zako na dada zako, baba yako na mama yako, wale wajomba zako,
your brothers and sisters, your father and your mother, your uncles, your big fathers and small fathers,
wale baba zako wakubwa na wadogo,
and all those,
na wote hao, unapoangalia
when you look at them with their family, with their children, you'll be able to identify certain patterns.
na familia zao unaziangalia na watoto wao, utaweza kutambua baadhi ya ile mifumo au miundo.
Are you following? You'll be able to identify certain patterns.
Unaweza ukagundua miundo tofauti tofauti.
Maybe you look at this big family,
Labda unaiangalia hii familia kubwa, unakuta wana hasira mno.
there's so much anger. You look at this big family,
Unaangalia hii familia nyingine kubwa,
there's so much poverty.
kuna umaskini mkubwa.
At this family, you look at your family, people stop school anyhow.
Ukienda familia nyingine, unaiangalia hiyo familia yako, unaona tu watu wanakatisha masomo kivyovyote tu.
So you're able to see certain patterns in your family.
Kwa hiyo unaanza kuona mitindo tofauti tofauti ya maovu.
Maybe it's premature death.
Labda wengine ni kufa kabla ya wakati.
There are families where people die almost every year, once or twice a year.
Kuna familia ambazo watu wanakufa hata mara mbili au mara moja kwa mwaka.
Or you look at the family, there's so much divorce.
Au unaangalia hiyo familia unakuta kuna kuachana achana katika ndoa.
You look at the family, there is no marriage.
Unaona kwenye familia nyingine unakuta hamna ndoa, watu kuolewa au kuoa.
You look at the family, there's prostitution.
Unaangalia kwenye familia kuna umalaya.
You look at the family, there's premarital marriages.
Unaangalia kwenye familia unaona kuna zile ndoa za mtu ambao chini ya umri.
So that gives you a clue of the foundation where you're coming from,
Kwa hiyo hiyo inaanza kukupa ufahamu misingi yako unakotokea ikoje,
which must be identified and taken seriously.
ambayo unatakiwa kuweka umakini na kushughulikia.
Maybe it has not happened with you.
Labda hayo mambo unayaona kwa ndugu zako hayajatokea kwako.
It can jump, just like these hereditary diseases, they can jump you,
Inakuwa kama vile magonjwa ya kurithi yanaweza yakatoka nyuma yakakuruka wewe, lakini yanaenda kujidhihirisha kwa mtoto wako.
but they will manifest in your children. You have seen some asthma.
Umeona baadhi ya pumu inaruka kwa mzazi, ilikuwepo kwa babu, inamruka mzazi, inatumbukia kwa mjukuu.
It jumps parents. It was the grandfather. Jumps a parent, but manifests in the son. So these iniquities are serious.
Kwa hiyo haya maovu yanatakiwa kushughulikiwa.
So we are going to ask you
Sasa tunakuomba kwamba hizi fomu
these forms. You fill in whatever you can,
unaenda kujaza chochote unachoweza.
and where you can't, it's okay because,
Unajaza kile unaweza, kile uwezi basi.
okay. So the first part is personal particulars, which is easy.
Kwa hiyo eneo la kwanza ni habari zako za binafsi ambayo ni rahisi.
Now this is where you start from,
Hapa ndipo unapoanzia.
with your name.
Unaweka jina lako,
Because some names have been named after some grandmother, grandfather.
kwa sababu baadhi ya majina sisi tumepewa ni majina tumerithi, jina la bibi, jina la babu.
Now, you know what happens when you are named like that?
Unajua unapopewa jina la hivyo,
Whatever happens with that person,
chochote kilimtokeaga
when that person is long dead,
yule mtu hata afe muda mrefu, roho iliyokuwa ndani ya yule inakuja ndani yako.
the spirits that were in that person comes into you. That's why names are very important.
Hii ndio sababu majina ni ya muhimu.
So write all your names there.
Andika majina yako yote pale.
Yeah, there's some people say, no, this man, this I like the one that I'm named after because I'm told he was very good. The Bible says there's no man who is good.
Mwingine anasema mimi hili jina nalipenda kwa sababu huyo mtu niliyepewa jina lake alikuwa mzuri sana. Biblia inasema hakuna mwanadamu aliye mwema.
No one is good but God.
Hakuna mwema ila Mungu.
So everyone,
Kwa hiyo kila mtu
you'll be surprised what's going to happen
utashangaa nini kitakutokea.
when we start dealing with this. Sometimes we just start mentioning names
Saa nyingine tutakapoanza tu kutaja majina na mipepo itaanza kujidhihirisha.
and demons begin to manifest.
So that's why it's important you put your names there, your details.
Kwa hiyo ni muhimu kuweka jina lako na maelezo.
Yes. Then part 2 is family particulars.
Sehemu ya pili ni maelezo ya familia yako.
That is your immediate foundation
Ya ule ni msingi wako ulio karibu.
of your mother and your father.
Hapo ni baba yako na mama yako.
So you'll be able to put them there.
Utawaweka pale.
If they are more than one wife, you put there.
Kama walikuwa na wake zaidi ya mmoja unaweka pale.
Already that shows there's an iniquity of polygamy,
Tayari hapo kunaonekana kuna uovu wa mitaala ambayo inatakiwa kuvunjwa.
which must be broken, because if you don't break it, it will manifest one day.
Maana usipovunja itadhihirika siku moja.
Okay, so then you set the brothers and sisters there.
Alafu pale unaandika dada na kaka,
Just put their first name and the age, education, whatever.
unaandika jina lao la kwanza, umri, elimu.
Okay? If there's more, you can put it behind the paper there.
Kama kuna cha zaidi unaweza ukaweka nyuma ya karatasi.
So to help us identify iniquity,
Sasa ili kutusaidia kuweza kutambua uovu, tunakuja kwenye ile
we come to page 3, which is iniquity. So sorry. Part 3. Part 3, yes.
tunakuja kwenye eneo la tatu.
Are you able to see part 3?
Eneo la tatu umeliona?
Part 3. Yeah, this one. Yeah. This. Here. Oh, it's there? Oh, it's on the other side? No. It should be this one. This one? Yeah, part 3.
Sehemu ya tatu, maovu ya kifamilia na ngome.
Maovu, maovu. Okay. Iniquities and strongholds.
Maovu ya kifamilia na ngome.
This is where you look at the patterns in your family.
Hapa sasa ndio sasa unaenda kuangalia miundo au ile mifumo iliyopo kwenye familia yako.
Maybe there we have got family. It's alcohol in your family.
Labda kwenye familia yako kuna ulevi.
Or there are people having drugs in your family.
Unaona watu wana walevi,
Premature pregnancies.
watu ambao wanapewa mimba kabla ya wakati, umaskini.
Poverty. So you just circle what you see. Circle what you see
Kwa hiyo sasa pale tumeandika chini yale maovu mbalimbali.
with your pen. Just circle whatever you see with your pen.
Kama unaangalia pombe unaziona je kwenye familia yako, unazungushia mzungu, unani duara.
Okay, and then
Kama uraibu uko kwenye familia yako unazungushia mduara.
and we Africans, we actually are attached to clans, a clan,
Na sisi wa Afrika kawaida yetu pia tuna muunganiko na makoo, tuna koo
which we attach ourselves to.
ambazo hizo koo tuna miunganiko nazo.
In our country, we have got clans. We have a tribe, but there's also a clan.
Katika nchi yetu tunalo kabila, lakini mbali na kabila tuna koo.
Okay, in Zambia, we have got a goat clan, people who belong to dog clan, people belong to elephant clan.
Zambia tuna ile koo ya mbuzi, koo ya mbwa, koo ya tembo.
Yes, I don't know here.
Sijui huku.
Maybe you're better. Are you better than... Do you understand the clans?
Mnaelewa kuhusiana na koo?
You understand, eh?
Mnaelewa ukoo, mna ukoo?
Do you have them here also? You have them here.
Mnao koo?
Okay, so it's very important to identify the clan and the symbol of your clan,
Ni vizuri sana kutambua ukoo unaotokea na alama ya ukoo wako ni nini,
because you are connected to that spirit.
kwa sababu umeungamanika na ile roho ya ule ukoo.
You are connected to that spirit.
Umeungamanika na ule ukoo, ile roho ya ule ukoo.
That's what you are called. That's what you are called.
Hivyo ndivyo wanavyoitwa.
Then also the tribe.
Alafu sasa kuna kabila pale.
Okay, the tribe and so forth.
Kuna kabila.
So just indicate whatever you can indicate.
Kwa hiyo hapo weka alama kwa kile ambacho unakiona kinakuhusu.
Now we come back to you yourself as an individual.
Sasa tunakurudia wewe binafsi.
This is section 4.
Hii ni eneo la 4.
Personal challenges.
Changamoto za binafsi.
Okay, that is, yeah, personal challenges.
Mambo yanayokutesa binafsi.
Emotional.
Kihisia.
Do you have challenges with any of these emotions?
Je, una changamoto katika haya matatizo ya kihisia yaliyo chini?
Anger, hate, hating people anyhow,
Kwa mfano unayo hasira, una machukichuki ya ovyo ovyo,
bitterness. You are bitter about somebody, and when you get bitter, you don't stop.
una mauchungu uchungu, uchungu uchungu ya ovyo ovyo.
Resentment,
Kuna ile hali ya kutokusamehe,
unforgiveness, all those sort of things.
hasira, hayo mambo yote yaliyo hapo,
And anger.
So just circle what you discover, circle what you see
Hasira. Unaposoma hiyo basi kile unaona kinakuhusu unakizungushia mduara kwenye maisha yako binafsi yako.
in your own personal life. Okay. Then B, witchcraft.
B, tunaenda eneo B ni uchawi na ushirikina.
Have you ever visited a witch doctor?
Umewahi kwenda kwa mganga?
Because when you visit a witch doctor,
Kwa sababu unapoenda kwa mganga unajiingiza kwenye maagano.
you enter into a covenant. That's why you give money
Hii ndio sababu unatoa hela
or take chicken
au unampelekea kuku
and they make tattoos.
alafu anakutia nani michale.
That is a covenant.
Chale.
That is a covenant to the kingdom of Satan.
Hizo chale ni agano kwa ufalme wa shetani.
So you'll be able to indicate.
Kwa hiyo hiyo pia utaweza kutambua.
What about your dreams?
Vipi kuhusiana na maisha yako ya ndoto?
Do you dream dead people?
Je, unaotaga wafu?
Or you dream you are dead
Au wewe unajiota umekufa?
and they're just about to bury you and then,
Alafu anapotaka kukuzika ndio unashituka.
I'm still alive.
Niko hai bado.
All those are indicating something in your life.
Hayo yote ni ishara inaashiria kitu.
All these things shall be broken.
Hivi vitu vyote lazima vivunjwe.
Amen. Then you come to curses.
Alafu inakuja eneo la laana.
Self-imposed curses.
Laana ambazo umejitakia mwenyewe.
What you say about yourself. Me, I'm poor.
Nini umejisemesha? Mi maskini, mi maskini sana, sitafanikiwa katika maisha.
Me, I'm very poor. Me, I'll never make it in life. You are cursing yourself.
Unajilaani mwenyewe.
Stop.
Acha hiyo.
That must be broken in the name of Jesus.
Hicho lazima kivunjwe katika jina la Yesu.
End the curses of things we have done, things that we have done.
Vitu ambavyo tumevifanya, tulimwibia mtu hela, wale watu wakatulaani.
We stole money from somebody, and those people cursed us. We have to make sure that we break those things.
Unajua tunatakiwa kuhakikisha tunavunja hivyo vitu.
Then inherited curses,
Hizo ni afu kuna laana za kurithi, kile ambacho tumekirithi.
what we have inherited. Pronounced curses.
Laana tulizotamkiwa, watu wenye mamlaka juu yetu kama wazazi, walimu, kwamba hautafika kokote, hautakuja kuolewa, hutaenda kokote katika elimu yako.
Maybe parents were saying something. You never get anywhere. You never be married. You never go anywhere in your education. Sometimes parents say things when they are angry.
Wakati fulani wazazi wanatutamkia vitu wakiwa wamekasirika.
You as a parent, be very careful what you say over your child.
Wewe kama mzazi uwe makini unachosema juu ya mtoto wako.
We just, hey, yeah, after all, you are useless. You are nothing. You are cursing your child.
We si kitu, unamlaani mtoto wako hapo.
Be careful.
Uwe makini.
And parents say that to us.
Na wazazi walitusemea hayo sisi, na hizo laana ziko juu yetu leo.
And those curses are on us today. We must break them in Jesus' name.
Lazima tuvunje katika jina la Yesu.
Then demonic bondages.
Halafu viko vifungo vya kipepo.
D. On D.
Hapo ni D.
Do you feel bound in certain area of your life?
Je, unajihisi katika maeneo fulani ya maisha yako umefungwa?
Certain things moving about in your body.
Je, unaona kuna vitu vinatembea mwilini mwako ambavyo vinaashiria kitu fulani?
They are indicating something. So mention whatever is there.
Kwa hiyo taja chochote kilichopo.
Sickness and diseases.
Maradhi na magonjwa.
What sickness run in your blood family line, in your family?
Ni ugonjwa gani ambao unaonekana unatokeza katika familia yako?
Indicate that.
Aitaje hiyo.
What about in your own personal life?
Vipi kuhusu maisha yako binafsi?
Indicate that.
Ionyeshe hiyo.
Okay. Then sin bondages.
Alafu kuna dhambi za, kuna vifungo vya dhambi.
Which type of sin troubles you?
Aina gani ya dhambi inakusumbua?
And also you mentioned there that.
Unataja pale.
Then addiction.
Alafu uraibu.
Are you addicted to drugs, nicotine, whatever?
Je, wewe ni mraibu wa madawa, pombe?
Alcohol. So just circle. Don't, let's expose the devil. Don't hide anything.
Usifiche kitu, mfunue shetani.
Then lastly, sexual bondages.
Mwisho ni vifungo vya kingono.
Do you have any sexual challenges in your life?
Je, una changamoto yoyote ile ya ngono?
Because this one is serious.
Kwa sababu hii hapa, hii ni vifungo vya ngono.
Serious.
Kwa sababu hii hapa inatakiwa ishughulikiwe sana.
Okay. So you circle whatever you see there.
Unazungusha chochote ambacho unakiona pale.
Okay. So from there, we'll be able to now come together, and then tomorrow we are starting prayers.
Kwa hiyo kutokea hapo tutaweza kuwa pamoja, na kesho tunaanza maombi.
One on one.
Tunaanza maombi ya mtu kwa mtu.
I'm sure that we are going to be given some people to interpret for us.
Naamini ya kwamba kuna baadhi tutawapata wa kutusaidia kutafsiri pia,
And we can assure you something is going to happen.
na tunakuhakikishia kwamba kuna kitu kitatokea.
Something is going to happen.
Kuna kitu kitakutokea.
Amen.
Amen.
Iniquities are going to be broken.
Maovu yanaenda kuvunjwa.
May God bless you.
Mungu na akubariki.
Please invite someone tomorrow.
Tafadhali mwalike mtu Kesho.
Tomorrow we'll be looking at the iniquity of David.
Kesho tutakuwa tunaangalia mauovu ya Daudi.
You'll be surprised.
Utashangaa.
So invite somebody tomorrow.
Kwa hiyo mwalike mtu kesho.
Invite your relatives.
Alika wa ndugu zako.
Invite your brother or any other pastor that you may be around.
Alika kaka yako. Au mtu yoyote yule ambaye unaweza kumwalika.
We all need to have broken iniquities.
Wote tunatakiwa kuvunja yale mauovu.
Thank you very much. May God bless you.
Asante sana, Mungu akubariki.
Haleluya, tumpige Yesu makofi.